Mnamo tarehe 16 na 17 ya mwezi wa 12 mwaka 2016, Chama cha Ukuzaji wa Kiswahili Duniani almaarufu Chaukidu kilifanya kongamano lake la kwanza katika nchi za Afrika Mashariki. Kongamano ambalo lilifanyika katika Chuo Kikuu cha Katoliki cha Afrika Mashariki kule jijini Nairobi. Kongamano hili kwa kiasi kikubwa lilifana. Lilihudhuriwa na watu mbalimbali kutoka katika nchi za Afrika Mashariki na lilihudhuriwa vile vile na watu kutoka nchi mbalimbali, hasa wataalamu na wafundishaji wa Kiswahili kama lugha za kigeni katika nchi ya Marekani. Kongamano hili lilipendezeshwa na mawasilisho mbalimbali katika nyanja za fasihi, katika nyanja za isimu, katika nyanja za ufundishaji wa Kiswahili kama lugha ya kigeni, katika nyanja za mawasiliano, teknolojia ya habari na mawasiliano, pamoja na mada nyingine nyingi ambazo ziliwasilishwa katika kongamano hili. Jina langu ni Filipo Lubua. Unaweza kuniita Filipo GaoLubua, na sasa nikuombe ufuatane nami nikupatie kionjo cha baadhi ya mambo yaliyojitokeza katika kongamano lile. Kwa bahati mbaya sana sitaweza kukupatia mawasilisho yote yaliyowasilishwa kwa siku mbili mfululizo katika kongamano hilo, lakini nitakupatia tu mambo makubwa ikiwemo mashairi mawili yaliyoghaniwa na washairi wetu akiwemo Profesa Peter Muhunzi kutoka California Marekani na Ustadhi Nuhu Bakari almaarufu Pasua kutoka kule Nairobi Kenya. Baada ya hapo basi nitakupitisha katika maeneo ya kongamano hili nikukutanishe na wadau mbalimbali wakitoa maoni yao kwamba ni kitu gani kiliwafurahisha hasa katika kongamano hili. Basi nisikuchoshe kwa maneno mengi. Mimi nikuchukue tu sasa moja kwa moja katika kongamano hili ili wewe mwenyewe ujionee na usikie yale ambayo yalijitokeza au yale ambayo yaliibuka katika kongamano hili la Chaukidu la mwaka 2016 kule jijini Nairobi. Karibu sana.
Shairi hili niliandika kumsifia mtu ambaye alinikaribisha kwa sherehe ya Wakenya. Karibu wote walitoka sehemu moja ya Kenya, na alinikaribisha kwa jina, angalau ilikuwa mara ya kwanza kuonana naye. Kwa hiyo nikashtuka sana, nikaona afadhali nikumbuke kitendo hicho. Imeandikwa katika lugha mbili, Kiswahili na lugha ya Kikenya. Nadhani wengine watatambua wakisikia angalau jina lake. Shairi linaitwa Oye Njeri. Njeri, na maneno menishika, kalamu tayari na ubongo kudundika, mawazo hatoki kidogo babaika, oundu ngonao kirimaingagua. Nawe Njeri, macho yangu menishtuka, waita mhunzi mlangoni kina mbugwa, kusema na mimi moyo wangu menidunda, oundu ngonao kirimaingagua. Karibu nchi hii hapa kwetu California, we yupo pwani hii, heri yetu okuona. Ugekuye umbali wazee wako kuwaona, uundu ngona ukirimaingagua. Tu wewe ni kweli umbo Mungu ameumba, amri yake nimetii, mekuona karidhika. Utu wewe hufichie, roho yako mesikika, uundu ngona ukirimaingagua. Ah, semwalo sisemi, na kunena nimenenwa, uliwasha ulimi, nisije kuing'ang'ana, na kimya sisikii, umening'ang'ania, Umuntu ingo nau kilima ingagua ya kuhiahiaga na mambele. Asanteni.
Assalamu alaikum. Shikamoni wakubwa wangu na hamjambo wa marika, na nasema karibuni sana. Mie na shairi la kwangu ambalo nimeliandaa kwa sababu maalum ya kongamano hili la Chaukidu. Shairi lenyewe nimelipa kichwa mwafaka, tuikuze Chaukidu itufahamu dunia. Ninakwenda kama mtakavyosikia. Nawapigia saluti inu mumesimama wima, wala sina hati umetulia ntima. Wakenya tuna bahati, imekuja dunia nzima, tuikuze Chaukidu itufahamu dunia. Kwanza nitoe hongera kwa wageni walikwa, hii ni nzuri ishara kwetu sisi wahusika. Chaukidu chombo bora tukipende kihakika, tuikuze Chaukidu itufahamu dunia. Wengi mmetoka mbali kukienzi Kiswahili, hii ndiyo yetu mali, bora tuiuze ghali. Dhuluma tusikubali, tukilinde Kiswahili, tuikuze Chaukidu itufahamu dunia. Walotoka Marekani, mabingwa huko Ulaya, mwakaribishwa nyumbani mpate furaha, mnywe chai ya majani, mvine mchezo kwaya. Tuikuze Chaukidu itufahamu dunia. Kuna wale wa Kigali, wengine Dar es Salaam, kutoka Ushelisheli wakaja kupata mema. Humu mtaju wangeli sarufi na taaluma, tuikuze Chaukidu itufahamu dunia. Wametoka Kampala, wengine Ujerumani, wakaja kwa hili swala kuyasikiza maoni, kuondoa mghafala lugha ipate uneni, tuikuze Chaukidu itufahamu dunia. Tukikuze Kiswahili kisambae duniani, twende janibu za mbali huko ndani uzunguni. Lugha hii ni asali tamu hadi mfukoni, tuikuze Chaukidu itufahamu dunia. Ningependa niwataje nyinyi nyote kwa majina, sijui nitaanzaje, uwezo huo ndo sina. Imebidi nisitaje, nieleweni wangwana, tuikuze Chaukidu itufahamu dunia. Kwa wale waandalizi nuni na wapadole, na wahongera kwa kazi, pokeeni kongole. Limesheheni zoezi, watu wamekuja tele, tuikuze Chaukidu itufahamu dunia. Kwaherini waungwana, Mola tupe uwezo, kikao hiki kufana sio swala la mchezo. Tumshukuru Rabana, tuongoze mawazo, tuikuze Chaukidu itufahamu dunia. Hapana kunja buswati, tumbo limejaa joto. Niliponuna sweti ndani nahisi Chaukidu itufahamu dunia. Asante sana.
Sasa Mheshimiwa Rais wa Chaukidu,
Naam.
kikao kimefana, mambo yamekwenda vizuri, na tungependa tusikie unasemaje kuhusu mikutano ya mwaka huu ya Chaukidu.
Hii mikutano nafikiri tumejaliwa ikafanikiwa, na nawashukuru sana watu Waswahili wote walioitikia wito wetu, wamekuja kutuunga mkono, na washukuru sana.
Aha. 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 Aha.
Nashukuru kamati ambayo imeshughulika sana kuandaa kongamano hili.
Sawa.
Nashukuru Chuo Kikuu cha Kikatoliki hasa kupitia mwenyeji wetu Profesa Mumanyi Clara.
Aha. Aha.
Nawashukuru sana, na ni kupitia kwa juhudi za makundi hayo yote ndipo inaonekana tumefanikiwa.
Aha.
Tumekuwa na watu wengi jana, ndio hao mpaka leo wamekuwa na uvumilivu, saa hizi inaelekea saa 12 na bado wapo.
Aha. Aha.
Tunashukuru sana nafikiri.
Sasa huu kama sikosei ni mkutano wa kwanza kabisa katika Afrika Mashariki wa Chaukidu.
Naam.
Tumezoea kuona mikutano ikifanyikia kule Marekani, na mara ya kwanza kabisa mmeitisha mkutano huu hapa Nairobi katika Chuo Kikuu cha Katoliki cha Afrika Mashariki. Sasa je, unadhani huu kutakuwa na mwendelezo wa mikutano kama hii au tayari tumeshafikia mwisho?
Bila shaka huu ni mwanzo na nashukuru kwamba ni mwanzo mzuri.
Aha. Aha.
Nia yetu ni kuendeleza hii mikutano ili kukuza ushirikiano endelevu kati ya wataalamu wa Kiswahili nyumbani na wale ambao wako ughaibuni.
Mhm. Aha. Sawa sawa.
Tayari tumeandaa mikakati ya kufanya mkutano ujao Dar es Salaam pale Tataki ambao utakuwa Disemba mwaka 17.
Aha. Aha.
Kwa hivyo hii ni mwanzo tu, ni juhudi ya mwanzo.
Asante sana, habari njema hizo. Sasa unazungumza vipi kuhusu mikutano ile mingine ya Marekani? Je, ile mikutano imefikia mwisho au bado itaendelea kuwepo?
Ile ipo, na nawakumbusha wanachaukidu kwamba Aprili tunao mkutano wa Chaukidu ambao huendelea sambamba na Alta, upo kule Chicago nafikiri.
Aha. Mhm.
Kwa hivyo hii ni nyongeza, hii sio mbadala wa ile mikutano.
Asante sana.
Hii ni maendeleo kutokana na mikutano inaendelea Marekani. Sasa tunarudi nyumbani.
Aha. Na unazungumziaje kuhusu wanachaukidu hasa katika Afrika Mashariki, hasa kuhudhuria ile mikutano inayofanyika kule nchini Marekani?
Najua kuna changamoto ya hela, usafiri na nini na nini, lakini tuna wahimiza ikiwezekana wajaribu mbinu zote waweze kushiriki, kwa sababu taaluma inahitaji watu kushirikiana, na huwezi ukashirikiana na watu bila kutafuta mbinu za kusafiri na kuungana nao kwenye shughuli za kitaaluma.
Aha.
Kwa hivyo panapowezekana wajitahidi sana wajiunge nasi, na ni kwa sababu ya huo ugumu wa kuweza kuja Marekani wakati mwingine kwa wengi wetu, ndio sababu tunajaribu kukileta na chama nyumbani, ili kusiwe tu kwamba wanakuja Marekani, nasi pia tunakuja nyumbani kupata ushirika hapa nyumbani.
Mhm. Aha. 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 Mheshimiwa Rais, nashukuru sana kwa maneno machache hayo. Nadhani ujumbe utawafikia wanachaukidu wote hapa Kenya, Tanzania, Uganda, Marekani na duniani kote, na bila shaka tutaendelea kukiendeleza Kiswahili. Asante sana.
Asante sana. Asante.
Asante. Hapa ninakutana na mkurugenzi wa Chaukidu, Profesa Leonard Mwaka, anatoka kule katika chuo kikuu cha Howard. Dr. Leonard Mwaka, kwa mara ya kwanza kabisa Chaukidu imekuwa na mkutano katika Afrika Mashariki hapa Nairobi. Unazungumza nini kuhusu mkutano huu?
Mkutano huu ulikuwa muhimu sana, ni kitu ambacho tumekuwa tukikipanga tangu tuzindue chama cha Chaukidu.
Aha.
Kwa hivyo kwangu mimi naona umekuwa ni mkutano wa wenye kufanikia uliokuwa na ufanisi mkubwa, kwa sababu watu wametoka sehemu mbalimbali.
Aha.
Mambo kama haya ndiyo ambayo tumekuwa tukijaribu sana kutekeleza katika wajibu wetu kama viongozi wa Chaukidu, na tunashukuru kwamba wadau ambao kwa kweli ndio tunawategemea wamejitolea na wamekuja, wameonyesha na kudhihirisha upendo wao kwa lugha ya Kiswahili.
Aha. Aha, sasa nikuulize swali moja kwamba nimeona wahudhuriaji wengi wa mkutano huu wamekuwa ni wanataaluma za Kiswahili, sana sana walimu, maprofesa, na lengo kubwa la Chaukidu ni kushirikisha watu wa aina zote, kushirikisha watu wa taaluma mbalimbali katika utalii, katika biashara, mambo yote, nyanja zote. Je, unaweza kusema Chaukidu ina mikakati gani hasa ya kuhamasisha watu wa nyanja nyingine kushiriki katika mikutano ya Chaukidu?
Swala zuri sana. Mikakati ambayo tunayo, tungetaka sasa tujaribu kupenyeza hizo sehemu nyingine. Kwa mfano, wanahabari tumekuwa nao wachache, wachapishaji, wasanii, na ulivyosema tunataka tujumuike pia na wale ambao wako kwenye serikali.
Aha.
Kwa hivyo mambo yote ambayo umesema au hao wote ambao umewataja, tungetaka sana tujaribu kushughulika nao katika hizi jitihada zetu za kukitetea Kiswahili. Kwa hivyo mikakati yetu kuanzia sasa ni kutumia tovuti, kutumia watu ambao wamekuja hapa kama ndio mabalozi wetu.
Na mmesema kwamba mkutano wa mwakani utakuwa jijini Dar es Salaam.
Naam.
Vipi, kuna mikakati yoyote ambayo mmeshaiandaa tayari na unaweza kusema nini hasa kuwakaribisha wadau wa Tanzania na Kenya na Uganda na nchi nyingine ambazo zinazunguka nchi ya Tanzania?
Sasa hivi tuna ushirikiano na taasisi mbalimbali. Kwa hivyo kitu cha mwanzo ambacho tunataka kufanya ni kuhakikisha kwamba kila kipengele ambacho kinakuwa cha kwanza kwa watu kujua kwamba kuna mkutano kipo, na mradi tumefanya hivyo, habari zitawafikia wengine kupitia mitandao, kupitia simu, kupitia taarifa mbalimbali pamoja na vyombo vya habari.
Aha. Aha. Basi ninashukuru sana kwa mahojiano haya kidogo tu kwa muda mfupi. Nina uhakika kwamba wanachaukidu kote duniani au hata wale ambao hawajajiunga na Chaukidu watapata mwito huu wa kuwa karibu zaidi na chama hiki ambacho kinanuia si kuendeleza Kiswahili tu, lakini kuwaunganisha Waswahili kote duniani. Asante sana Dr. Mwaka.
Bila shaka, nashukuru.
Asante. Sasa hapa kuna Profesa Mulokozi ambaye alitoa hotuba nzuri sana katika kikao cha jana, na ningependa kidogo azungumzie mawazo yake hasa katika utaratibu wa Chaukidu walioanzisha wa kuwa na mikutano katika Afrika Mashariki. Profesa Mulokozi, unazungumziaje mikutano hii kwa ujumla?
Nadhani Chaukidu wameanzisha jambo zuri kwa sababu inawakutanisha wataalamu wa Kiswahili kutoka dunia nzima, wa ndani ya Afrika na nje ya Afrika, ambao ni jambo jipya lilikuwa halifanyiki sana.
Aha. Aha. Sawa sawa.
Kwa hiyo itakuwa ni njia nzuri ya kujua wanachofanya kule diaspora na wao kujua kinachofanyika hapa na kuweza kushirikiana, kupeleka wanafunzi kule, kupokea wanafunzi kutoka kule.
Sawa sawa. Aha. Aha.
Kwa hiyo ni jambo zuri na ni njia nzuri ya kueneza Kiswahili.
Asante sana. Sasa nikikurejesha kidogo katika hotuba yako ya jana, umezungumzia umoja. Umeanza kuzungumzia katika zile harakati za zamani za umajumui wa Kiafrika na ukataja hasa kwamba labda Afrika inahitaji lugha moja ambayo inaunganisha watu. Ungeweza kueleza hasa wale ambao hawakuwepo jana kwamba vipi mtazamo wako hasa katika matumizi ya lugha moja ya kuunganisha Waafrika, unaweza ukawa na kitu gani hasa cha kusema, labda kwa ufupi tu kidogo ukafupisha ile hotuba yako ya jana ambayo ilikuna nyoyo za watu wengi, tafadhali.
Ya kimsingi tulichokuwa tunasema ni kwamba tuna lengo la Afrika kuungana, na ikiungana ikawa dola moja itahitaji lugha moja.
Aha. Ndio, ndio. Aha. Ndio, ndio.
Maana nchi yoyote ile ambayo imeungana inafanya mambo kwa pamoja, wanakuwa na mipango ya nchi nzima, inabidi wazungumze, na kuzungumza maana yake wawe na lugha moja ambayo inawaunganisha.
Aha. Sawa sawa. Aha. Asante sana. Aha. Ndio, ndio. Sasa nikuulize swali moja la mwisho pengine. Nadhani wanajumuiya wa Kiswahili, nikimaanisha Chaukidu na wadau wengine wote wa Kiswahili, wanatamani kuwaona watu ambao ni magwiji kama nyinyi ambao mmekuwepo kwenye taaluma hizi za Kiswahili kwa muda mrefu. Vipi unawaahidi watu kidogo kwamba labda mnaweza mkahudhuria kwenye mikutano ile ifanyikayo nchini Marekani labda mwakani au miaka inayokuja, kwa sababu pengine watu wangependa kuona busara zenu na utaalamu wenu, samahani, utaalamu wenu kwa wale ambao wako kule Marekani ambao pengine wasingepata fursa ya kukutana nanyi huku Afrika Mashariki.
Si vibaya, na tuliwahi kwenda zamani, lakini kwa wakati huu mimi binafsi siwezi, ila nadhani wapo wenzangu wanaweza kwenda na kuhudhuria kule.
Aha. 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 Sawa sawa. Basi ninashukuru sana kwa wakati wako. Tafadhali endelea kufurahia miisho hii ya mikutano ya Chaukidu hapa Nairobi.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante.
Sasa jamani, nakutana na mwalimu Ann Jebet ambaye kwanza alikuwa ni mwanakamati miongoni mwa wale wajumbe wa kamati ya kufanikisha mkutano huu wa Chaukidu hapa jijini Nairobi. Mwalimu Jebet, unazungumza nini kuhusu mkutano huu?
Mkutano huu kwa kweli nimeufurahia sana sana sana, na nafikiri kila kitu kilienda vizuri vile tulivyotarajia.
Aha. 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 Unadhani kuna kitu gani unadhani kifanyiwe marekebisho kidogo ili viongozi na pengine bodi na wanakamati wa mikutano inayokuja ya Chaukidu walizingatie? Kuna jambo gani unataka kusema kwamba labda lingeenda hivi lingekaa vyema zaidi?
Nahitaji kutafutiwa kweli.
Nadhani kama tungelitangaza kongamano hili sana ili tuwe na watu wengi wahudhuriaji, ingekuwa vizuri.
Aha. Sawa.
Kwa hivyo wakati ujao labda tutafanya kazi ya kutangaza zaidi kongamano.
Aha. Asante sana. Basi nashukuru sana kwa maoni yako hayo machache. Najua mkutano umekwisha na sasa unaenda nyumbani. Nikutakie heri ya Christmas na mwaka mpya.
Asante sana, nawe pia.
Asante, kwa heri.
Haya.
Sasa hapa nakutana na Profesa Bwenge. Huyu ni mtaalamu wa Kiswahili na mdau mkubwa sana wa Kiswahili. Ni mwalimu wa Kiswahili katika Chuo Kikuu cha Florida kule nchini Marekani, naye ni miongoni mwa wale waliosafiri maili nyingi sana mpaka hapa. Profesa Bwenge, unazungumzieje kongamano la Chaukidu hapa Nairobi mwaka huu?
Kwa hakika kongamano la kwanza la Chaukidu hapa nyumbani ambako ni Afrika Mashariki jijini Nairobi, ninaweza kusema limefanikiwa sana. Nina furaha sana kusema kwamba kwangu mimi nimeona ni mafanikio makubwa sana.
Sasa umesema limekuwa na mafanikio makubwa sana. Najua wewe ni gwiji katika masuala haya ya ufundishaji wa lugha.
Ndio
Umeshiriki katika makongamano mengi. Ni kitu gani ambacho kimekugusa zaidi ambacho pengine hukuwahi kukiona katika makongamano mengine ambayo uliwahi kuhudhuria?
kitu ambacho kimenigusa sana ni hasa kuona kwamba wadau, wakeruketwa, wafurukutwa, wataalamu wa Kiswahili ughaibuni wanakutana na wafurukutwa wenzao hapa nyumbani na kujadili mambo ambayo yanatuunganisha katika kuendeleza Kiswahili, kukuza Kiswahili duniani na kwingine, na sehemu zote za ulimwengu huu.
Aha. Aha. Naam. Aha.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni kitu ambacho nafikiri hatujawahi kukifanya, cha kuweza kuwa na mkutano ambao unatuunganisha watu wote wa sehemu mbili, nyumbani na ughaibuni.
Aha. Aha, sasa aha.
Na hilo ndio lilikuwa lengo kubwa katika kupanga kuwa na mkutano hapa Nairobi.
Asante sana. Sasa najua wewe ulikuwa katika ile kamati andalizi, ile kamati ya waandaaji wa mkutano huu, na vile vile pia upo katika ile kamati inayoandaa kongamano la namna hii pia kule jijini Dar es Salaam kwa mwaka 2017.
Yeah. Ndio.
Vipi uliona changamoto gani zilizojitokeza katika kongamano hili ambazo unataka pengine zifanyiwe marekebisho kidogo ili kongamano la mwakani lifane zaidi?
Ni kweli changamoto zinakuwepo na tulikuwa nazo. Mojawapo kubwa ni kwamba tulipotoa tangazo la kongamano tulipokea iksiri nyingi sana, zaidi ya 100.
Aha.
Na kwa hiyo ilikuwa ni kazi kweli kuweza kuchambua ni zipi tuzipitishe ziweze kuwasilishwa na zipi hata vile ambazo tulizichagua na kuwaeleza waliopendekeza kuwasilisha, si wote waliweza kufika.
Naam. Mm. Naam.
Kwa hiyo tumekuwa kidogo wakati wa hizi siku mbili kumetokea mkanganyiko wa kuendesha yale majopo yanayoendeshwa sambamba.
Naam.
Nani yupo, nani awasilishe, lakini hiyo bado inathibitisha kwamba wakereketwa walikuwa wameonyesha nia. Bila shaka kwa kutofika kwao kulikuwa na sababu, kwa sababu mpaka dakika ya mwisho kabla ya kuanza mkutano walikuwa wamethibitisha kwamba watafika.
Mm. Naam.
Sasa ile kwa kutofika kwao kukasababisha ile kupanga na kupangua ratiba dakika za mwisho, na kwa hiyo kutuletea kidogo mkanganyiko, ambapo tulijikuta wakati wengine wanakuwa na dakika 10 tu za kuwasilisha makala zao badala ya dakika 20 na kitu kama hicho.
Sawa sawa. Naam.
Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo nafikiri katika kongamano lijalo la mwakani Dar es Salaam tutalifanyia kazi kusudi mambo yaweze kwenda vizuri zaidi.
Aha. Aha. Basi mimi nashukuru kwamba mmeona hizo changamoto na pengine mwanzo mgumu, mwanzo mgumu. Kwa hivyo tunatarajia mabadiliko makubwa na mafanikio makubwa katika kongamano la mwakani.
Tunataka kuhakikishieni wapenzi wote, wadau, wakereketwa, wafurukutwa kwamba lile kongamano la Dar es Salaam mwaka 2017 litakuwa ni kongamano zuri la kukata shoka.
Asante sana.
Yeah, so.
Basi Daktari Bwenge, mimi nikutakie heri ya Christmas na mwaka mpya.
Na wewe pia baba.
Asante sana.
Asante sana.
Sasa hapa nakutana na Mheshimiwa Ngarabali. Mheshimiwa Ngarabali ni diwani katika jiji la Arusha, kata ya Igdinga, Arusha DC.
Arusha DC.
Na alivutiwa sana kufika katika mikutano ya Chaukidu ya mwaka huu, hasa kwa sababu ni watu ambao wanahusika katika uwakilishi wa wananchi katika serikali pengine na katika nyanja nyingine za kiutawala. Nimuulize swali, kitu gani kilikuvutia kushiriki katika mikutano ya Chaukidu ya mwaka huu?
Kwa kweli kubwa, kwanza tulikaribishwa na rafiki yetu kutoka Marekani, Tete Muhunzi,
Aha. Aha. Mhm.
lakini tulifurahi sana maana tulipofika tumejifunza vitu vingi sana ambavyo vilikuwa hatukujua.
Mhm. Aha.
Na Kilichonifurahisha kabisa, nimegundua hii lugha ya Kiswahili kumbe imepenya dunia nzima.
Sawa sawa.
Maana nimekuta kuna wageni kutoka nchi mbalimbali duniani.
Aha.
Wenzetu wamejaribu kuimarisha Kiswahili wakati sisi hatujaipa kipaumbele.
Sawa.
Kwa kweli, kwa hiyo tumefurahi sana na tumejifunza vitu vingi sana.
Aha, sasa wewe kama kiongozi wa wananchi, unadhani kuna jambo lolote unaloweza kufanya ili kuhamasisha matumizi ya Kiswahili na kukipa hadhi hasa katika serikali yetu? Najua wewe uko katika jiji la Arusha. Je, kuna kitu gani ambacho unadhani unaweza ukafanya kusaidia Chaukidu, kusaidia Kiswahili kiendelee zaidi, kiendelee kupenya zaidi?
Wito wangu hasa kwa viongozi wa serikali na watu wenye dhamana yote ya serikali, wawe wanatumia Kiswahili kwenye vikao vyote, hata ikiwa wageni wagharimike kutafuta tafsiri au tuwatafsirie, na ndio njia pekee ya kuweza kuenzi Kiswahili bila kuchanganya na maneno mengine ya Kiingereza na nini.
Aha. Aha. Sawa. Aha. Sawa. Aha.
Ila sizuii watu kujifunza lugha zingine, maana kuna lugha za biashara kama Kiingereza ni sawa, lakini ya kwetu tuipe kipaumbele na ipate heshima kama hizi lugha zingine zilizoko duniani kama Kichina, Kiingereza yenyewe, Kijerumani, Kifaransa.
Aha. Mhm. Sawa. Aha.
Tuipe kipaumbele ipate uzito. Kama nilivyosikia kwenye kongamano, ni lugha ambayo ndio ya kwanza ya Afrika imechaguliwa katika lugha za kigeni, ndio inaongoza hata kufundishwa Marekani, karibu vyuo vyote vinafundisha.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo na sisi tuipe heshima kama wenzetu ambao wako nje wameenzi, sisi tuipe heshima zaidi.
Sawa.
Upende chako.
Ni kweli. Basi mheshimiwa, nashukuru sana na bila shaka utahudhuria katika mkutano mwingine wa Chaukidu utakaofanyika kule jiji la Chicago Marekani mwakani mwezi wa 4, na pengine zaidi pia utapanga kuhudhuria katika mkutano mwingine wa Chaukidu utakaofanyika mwezi wa 12 mwakani katika jiji la Dar es Salaam.
Mungu akipenda.
Asante sana.
Niko.
Asante, kwa heri. Na nakutana hasa na mheshimiwa mwingine, mheshimiwa diwani katika jiji la Arusha, Mheshimiwa Tojo. Mheshimiwa Tojo anatoka katika kata ya Kati katika jiji la Arusha. Mheshimiwa Tojo, watu wamefurahi sana kupata ugeni wenu hapa, hasa tukizingatia kwamba nyinyi ni watu ambao mko katika nyanja nyingine za kiserikali. Tumeona wahusika wengi wa mkutano huu walikuwa ni wanataaluma za Kiswahili. Vipi, kitu gani kilikuvutia kuja katika mkutano huu mheshimiwa?
Kwanza kitu kilichotuvutia baada ya kupata mwaliko kutoka kwa ndugu yetu Profesa Muhunzi kutoka California, tuliona tushiriki.
Aha. Aha.
Kwa mara ya kwanza tumeshiriki, tumefaidika, tumeona kuko dunia mpya kabisa, ambayo moja kimenivutia, hili ni kongamano la kimataifa la Kiswahili.
Sawa. Aha. Aha.
Lingine lililonivutia ni kwa kwamba wataalamu wengi wametoka Marekani, hawajatoka Afrika.
Mhm. Sawa.
Ni wachache waliotoka Afrika, ambayo imenishawishi au kunisukuma kuona umuhimu wa lugha ya Kiswahili.
Asante sana. Sasa kwa mara ya kwanza umeona watu wakizungumzia sana pengine Kiswahili hasa katika mikutano hii.
Yeah.
Na wewe ni kiongozi mwakilishi wa wananchi. Vipi unaweza kusaidia vipi hasa kupaza sauti za wadau wa Kiswahili ili Kiswahili kizidi kupenya zaidi, kizidi kukita mizizi zaidi?
Kwanza sisi kama wawakilishi wa wananchi ni wawakili wa mabadiliko.
Aha.
Ni lazima tuwashawishi wengine washinde mabadiliko haya. Haiwezekani leo watu wa nje wanakuja wakizungumza Kiswahili fasaha kuliko sisi wenyewe.
Aha.
Kama wawakilishi wa wananchi ni lazima sasa tukaingiza kwenye vikao vyetu vya kisheria ili kuona kwamba inakuwa ni sura au ukurasa mpya tunaofungua kwa ajili ya kuzungumza Kiswahili sehemu husika, lakini Kiswahili kilichokuwa fasaha sio Kiswahili cha kuvunja vunja.
Na tuna mikutano mingine inayoenda kufanyika tena mwakani. Kuna mkutano katika jiji la Chicago. Kuna mkutano mwingine wa Chaukidu utafanyika katika jiji la Dar es Salaam. Vipi, una mpango gani kuhudhuria na pengine zaidi kuwaalika waheshimiwa wengine pengine katika jiji la Arusha au waheshimiwa wengine katika maeneo mengine?
Mimi nimefarijika sana kwa mwaliko huu na nategemea tukiwa hai, ijapo tukapata mwaliko mwingine kama tulivyopata wa kwenda Chicago, lakini hii ya Dar es Salaam mwezi wa 8 kwa uwezo wa Mungu tutashiriki, na hata mwezi wa pili itakayofanyika Dar es Salaam nilisikia pia tunaweza kushiriki ili kwenda kupanua fikra na uwezo wetu wa ufahamu wa Kiswahili.
Aha. Aha. Sawa. Aha. Sawa. Asante sana, nashukuru sana mheshimiwa, na kutakia miisho mema ya kongamano hili la Chaukidu.
Na amin. Na wewe nakutakia kila la heri.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana.
Sasa hapa ninakutana na Mwanahija. Huyu ni katibu mtendaji wa Baraza la Kiswahili Zanzibar. Naye alisafiri kutoka kule visiwani akafika mpaka hapa jijini Nairobi kwa ajili ya kongamano hili la Chaukidu. Unazungumzia vipi kongamano hili katika jiji hili la Nairobi?
Kwa kweli kongamano limefana sana.
Aha.
Kongamano hili ambalo limeshirikisha wataalamu wa Kiswahili Wa dunia nzima tuseme kwa ufupi, ambao wote wamechangia katika kutoa makala mbalimbali, kutoa nasaha, kutoa maelekezo, kutuelekeza katika mambo ya teknolojia katika ufundishaji, kuelekeza katika kuendeleza Kiswahili na kukikuza katika ulimwengu huu wa Kiswahili na maendeleo yake.
Naam. Aha. Sasa kuna kongamano lingine la Chaukidu linafanyika mwakani kule jijini Nairobi, Dar es Salaam kunradhi, karibu sana na Zanzibar. Unawaahidi wana Chaukidu nini hasa kuhusu uhudhuriaji wa watu kutoka katika visiwa vya Zanzibar hasa katika kongamano la mwaka ujao ambao ni karibu sana na visiwani?
Bila shaka mahudhurio yatakuwa mazuri sana kwa sababu Dar es Salaam na Zanzibar sio masafa makubwa.
Aha. Aha.
Wanaweza kutumia boti au ndege kwa muda mfupi wamefika pale.
Sasa hawawezi kutumia gari lakini.
Hawezi kutumia gari.
Aha. Sawa, sasa naona umeshika vitabu hapo. Ni vitabu gani hivyo?
Hivi ni vitabu vya mawasiliano ya msingi ya Kiswahili kwa wageni.
Aha. Aha.
Ni vitabu ambavyo vimeandikwa kwa ajili ya kuwasaidia wageni wanaojifunza lugha ya Kiswahili ili waweze kuendelea zaidi na kuweza kukijua Kiswahili na kukisambaza ulimwenguni kote.
Ehe. Aha. Aha. Asante sana. Basi wale wadau wa Kiswahili hasa wanaofundisha Kiswahili kwa wageni wameona vitabu hivi ambavyo Mwanahija amevishika hapa. Kwa hivyo tafadhali wasiliana nao kwa ajili ya kununua vitabu hivyo.
Asante sana.
Haya, kwaheri.
Asante.
Hapa nakutana na gwiji mwingine wa Kiswahili, Mwalimu John Kiarie Wanjogu. Mwenyewe anapenda zaidi nadhani Kiarie Wanjogu. Sasa Mwalimu Wanjogu anafundisha Kiswahili na pengine masomo mengine katika chuo kikuu cha Yale kule nchini Marekani. Mwalimu Wanjogu, bila shaka umefurahia mikutano ya kwanza ya Chaukidu katika nchi za Afrika Mashariki.
Bila shaka nimefurahi sana kuleta Chaukidu nyumbani na kutangamana na wataalam wa lugha ya Kiswahili, walimu na watafiti. Ulikuwa mkutano mzuri sana huu.
Aha, sasa kitu gani ambacho kimekufurahisha zaidi katika mikutano hii? Najua umehudhuria makongamano mengi sana ya Kiswahili au ya ufundishaji wa lugha za Kiafrika na lugha nyingine pia. Kitu gani ambacho kimekuvutia sana katika mikutano ya Chaukidu hapa Nairobi?
Ni mengi. Kwanza ni kukutana na walimu wangu wa zamani ambao bila shaka ndio waliotutayarisha tukawa jinsi tulivyo kama watafiti na walimu, na pia zile mada zilizowasilishwa zilikuwa ni mada ambazo zilitamba katika maeneo mengi mbalimbali, na kwa hivyo katika hali ya utafiti ni nafasi nzuri sana ya kusikia mada mpya, wawasilishaji wapya na kuangalia hata sana watafiti wanaoinukia. Ilikuwa ni mkutano mzuri sana.
Asante sana. Sasa kama tulivyosikia, Chaukidu ina mpango wa kuwa na mkutano mwingine jijini Dar es Salaam mwakani na bila shaka unajipanga kuhudhuria.
Bila shaka ni
Lakini je, ni kitu gani ambacho unadhani Chaukidu, bodi ya Chaukidu pamoja na kamati andalizi inatakiwa ikitilie maanani katika mkutano huo wa mwakani?
Well, ni kuangalia masuala ibuka na mambo mengine yote yale ambayo Kiswahili kinaweza kujishughulisha nayo.
Aha.
Sana sana masuala ya teknolojia yaliibuka ibuka kama mambo ambayo tunastahili kuyahusisha zaidi katika tafiti zetu na kuangalia jinsi ambavyo Kiswahili kinaweza kuhusishwa katika masuala hayo ya kiteknolojia, kuangalia msamiati mpya na kuhusisha mambo kama ya biashara, mambo ambayo watu wanashughulika nayo, kuangalia kama muziki wa kizazi kipya na jinsi ambavyo muziki huo unavyoibua mada mpya na masuala yanayokabili jamii.
Aha. Aha. Aha.
Kwa hivyo ni kuangalia mambo ambayo watu wanajali na wanajihusisha nayo na kuyaweka katika programu na kuhakikisha kwamba nayo yanatafitiwa kuliko kuegemea tu kwenye vitabu vya fasihi na mambo kama hayo.
Sawa.
Kwa hivyo tuweze kuhusisha nyanja mbalimbali za maisha ya watu.
Aha. Profesa Wanjogu, mimi nashukuru sana kwa kusikia na kupata maoni yako.
Naam.
Na kutakia misho mema ya kongamano hili na kutakia heri ya Christmas na mwaka mpya, na bila shaka nikutakie pia safari njema utakapokuwa unarudi kule Marekani.
Ya, asante sana ndugu Filipo. Naam, nimefurahi sana kwa muda huu.
Asante sana. Asante, kwa heri.
Naam.
Sasa nakutana na Profesa Walibora ambaye ni mwandishi mahiri hapa katika Afrika Mashariki, mwandishi wa kazi za fasihi za Kiswahili pamoja na Kiingereza. Lakini pia alikuwa ni miongoni mwa wadhamini na waandaaji, alikuwa katika kamati andalizi ya mkutano huu wa Chaukidu hapa jijini Nairobi. Profesa Walibora, una maoni gani, una maneno gani ya kusema kuhusiana na mkutano, kongamano hili kwa ujumla?
Nimehudhuria makongamano mengi ughaibuni na nyumbani, Na hili ambalo tumekuwa nalo la Chaukidu la kwanza nyumbani tangu chama hiki kimeundwa, na mimi nilikuwa rais wa kwanza wa chama cha Chaukidu.
Aha. Ndio, naam.
Hili limekuwa la aina yake. Kwa hiyo ni miongoni mwa makongamano ambayo nitayakumbuka mpaka siku yangu ya kufa.
Sasa. Aha, asante sana. Umegusia kitu ambacho kama ulivyosema wewe ni rais wa kwanza wa Chaukidu. Pale ilipoanzishwa rasmi ulichaguliwa kuwa rais wa kwanza. Na baada ya hapo ukavusha kijiti kwa mtu mwingine. Vipi unaona Chaukidu imepiga hatua gani tangu pale ulipoanzia na mpaka hapa ilipo? Unadhani imepiga hatua gani kubwa ambazo unadhani unapaswa kuzizungumzia kidogo?
Wakati tunachaguliwa kuongoza Chaukidu, kilikuwa chama ambacho ndo mwanzo kinazaliwa kama kitoto kichekechea.
Aha. Naam.
Lakini baada ya Profesa Lioba Moshi kuchukua awamu ya pili ya uongozi wa chama na sasa hivi tuna Profesa Mahiri Mwita, tumepiga hatua kubwa.
Aha. Naam.
Mfano mzuri sana wa hizi hatua tulizopiga ni kwamba sasa watu wengi duniani wanajua Chaukidu.
Naam.
Ukienda mtandaoni, tovuti ile, watu wengi wanaiona na hata ili swali ambalo watu huuliza Chaukidu ni nini ni swali zuri, manake kule kuuliza kunaonyesha kwamba watu wana hamu ya kutaka kujua kitu hiki, na kama walikuwa hawaulizi tungekuwa tuna wasiwasi.
Aha. Aha. Naam.
Alafu kongamano lililokuwa Marekani ambalo aliyekuwa rais wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi alikuwa ndo mgeni rasmi, lilikuwa ni mojawapo vile vilele vikuu vya maendeleo ya Chaukidu.
Naam. Naam.
Nakumbuka kwamba nilihusika mimi
Katika mchakato mzima wa kuandaa.
katika mchakato mzima hasa wa kuiandaa hotuba ya rais mstaafu.
Aha.
Tulihusika wengi, lakini na mimi nilikuwa katika wale waliokuwa wanapiga msasa ruwaza ya kwanza ya hotuba ya Rais Ali Hassan Mwinyi, ingawa sikuhudhuria kongamano kwa sababu ya majukumu nilionayo huku Kenya.
Aha. Aha.
Lakini sasa hayo yamefanyika ughaibuni. Kongamano hili ambalo limefanyika Afrika nyumbani, katika kitovu chenyewe cha Kiswahili, hili linaleta furaha nyingi kwetu.
Katika kitovu cha Kiswahili. Naam.
Tumefurahi hadi ya kufurahi,
Profesa Walibora, nashukuru sana, na kama ulivyozungumza Chaukidu inapiga hatua kila uchao uchwao, na pengine mpaka kufikia miaka mingine michache ijayo tutaweza kuwakutanisha Waswahili wote, pengine hata si hapa tu, lakini katika nchi nyingine na mabara mengine hapa duniani.
na tunatazamia kwamba kongamano litakaloandaliwa mwakani Dar es Salaam litakuwa na mafanikio hata zaidi ya hili.
Aha.
Na nafikiria ikiwa watahudhuria wananchi wa kawaida ambao ndio wasemaji hasa wa lugha.
Aha. Sawa sawa.
Nakumbuka ulizungumza wewe katika hotuba yako ukasema wataalamu wanahodhi Kiswahili, wanafikiri ni mali yao.
Aha.
Si mali ya wataalamu, na hiki chama si chama cha wataalamu.
Naam. Naam.
Kwa hiyo tukiwa na washiriki ambao watu wa kawaida, labda wachuuzi ama watu wanaosukuma mkokoteni, madereva daladala, waje wahudhurie,
Sawa.
basi tutakuwa tumepiga hatua zaidi.
Basi umegusa jambo jema, na nipende tu kushukuru sana kwa maoni yako hayo na kutakia heri ya Christmas na mwaka mpya.
Fahari yangu, asante sana.
Asante, kwaheri. Sasa hapa nakutana na Dr. Mosha. Huyu ni mkurugenzi wa taasisi ya taaluma za Kiswahili TATAKI katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Amepata kuhudhuria pia katika kongamano hili la Chaukidu. Daktari, unazungumzia vipi mikutano hii ya Chaukidu mwaka 2016?
Kwa kweli binafsi nimefarijika sana kwamba wataalamu wa Kiswahili kutoka ughaibuni na nyumbani tumekutana, sio tu kujadili namna ambavyo tunaweza tukakiendeleza Kiswahili, lakini pia kuweka mikakati namna ambavyo tunaweza kushirikiana.
Aha. Aha.
Jambo lingine ni kwamba tumepata nafasi ya kufahamiana na kujua nani anafanya nini, nikiwa na maana kwamba nimepata kuwafahamu wataalamu wa isimu, lakini nimepata kuwafahamu wataalamu ambao wanamakinikia teknolojia ya lugha, na wale wa fasihi.
Aha.
Kwa hiyo kwa nafasi yangu kama mkurugenzi wa taasisi ya taaluma za Kiswahili ni rahisi sana kujua nani atusaidie katika nini.
Aha.
Na hususan tumepata pia kufahamishwa tena kwa kina kabisa namna ambavyo tunaweza kuwapata hawa wataalamu wa Kiswahili kutoka nyumbani ambao wanafanya kazi ughaibuni. Kwa hiyo kwa kweli tumenufaika sana na hilo litatupa hamasa zaidi ya kuendeleza lugha yetu ya Kiswahili.
Asante sana. Sasa kongamano la Chaukidu mwaka 2017 linahamia jijini Dar es Salaam, na kama nimesikia vyema, taasisi ya taaluma za Kiswahili TATAKI itakuwa ni miongoni mwa taasisi zitakazohusika hasa katika uandaaji wa kongamano hilo.
Na
Vipi, unawaahidi nini wanachaukidu? Wanachaukidu wanapenda kujua kwamba kutakuwa na vitu gani, ladha gani pengine tofauti kidogo. Unasemaje kuhusiana na kongamano hilo?
nashukuru sana, ni mapema sana kuanza kuahidi, lakini muhimu zaidi ni kwamba kamati ndogo ya maandalizi tumekubaliana kwamba ifikapo Januari tutaanza kuwasiliana na kuanza maandalizi. Unajua maandalizi yakiwa mapema mambo yanakwenda barabara.
Aha.
Kwa hiyo ni mapema sana ndugu mtangazaji au mdau wa Kiswahili.
Aha. Mdau.
Nimekupeleka wote tunatangaza lugha yetu ya Kiswahili.
Kabisa kabisa kabisa.
Lakini ni mapema sana kutangaza kwamba tunawaahidi nini, lakini tutaanza maandalizi mapema, tutawafahamisha mapema, tujipange mapema, na ninaahidi tutafurahia na kujionea kwamba kweli sisi ndio wenyewe hasa wa kuhakikisha lugha yetu ya Kiswahili inasonga mbele.
Basi nashukuru sana kwa maneno hayo, na bila shaka yatawakuta wanachaukidu kote duniani na wale ambao pengine hawajawa wanachama bado wa Chaukidu. Nikutakie heri ya Christmas na mwaka mpya.
Nakushukuru sana, na wale ambao bado hawajawa wanachama uendelee kuwakumbusha, na naamini kupitia tovuti ya Chaukidu basi watakuwa wanachama. Kwa pamoja tutaijenga taifa letu kupitia lugha ya Kiswahili. Taifa letu nikimaanisha Afrika yote tutaiunganisha, na kwa pamoja tutatumia lugha yetu. Asante sana.
Asante sana, asante sana, kwa heri.
Shukrani.
Sasa hapa nakutana na Profesa Clara Momanyi. Profesa Clara Momanyi ni profesa katika Chuo Kikuu cha Katoliki cha Afrika Mashariki ambacho kimekuwa ndio wenyeji wa mkutano wa kongamano hili la Chaukidu mwaka 2016. Na kwa maana hiyo alikuwa katika ile kamati tendaji ile ambayo imeandaa kongamano hili. Profesa Clara Momanyi, unazungumziaje mafanikio ya kongamano hili?
Ama kwa hakika kongamano hili limefana sana.
Aha.
Tulipokuwa tukianza matayarisho sikutarajia kwamba lingefana, lakini kutokana na wingi wa wajumbe na yale ambayo tumejadiliana na mwisho tumefika kikomo, ilikuwa kongamano la ufanisi mkubwa.
Aha. Aha.
Tumeshughulikia masuala mbalimbali ya ukuzaji wa Kiswahili Afrika Mashariki na ughaibuni.
Aha. Aha.
Kwa hivyo tumekamilisha kwa kutoa mapendekezo yetu ambayo tunatarajia kwamba yatafuatiliwa na ngazi za juu serikalini katika serikali zetu za Afrika Mashariki.
Aha.
Yale yote ambayo tumetoa yatawasilishwa, na kwamba tunatarajia kuwa na kongamano lingine kama hili mwakani katika nchi ya Tanzania kule Zanzibar.
Aha.
Nafikiri Dar es Salaam ndio.
Dar es Salaam nadhani. Ndio.
Kwa hivyo tutakuwa pale tuangalie pia tutathmini tuone kama yale mapendekezo yetu tuliyopendekeza yametimizwa au la.
Sasa wewe ni mdau wa Kiswahili wa muda mrefu, pengine hata kabla ya kuanzishwa kwa chama hiki cha ukuzaji wa Kiswahili duniani. Vipi unahisi Kiswahili kimepiga hatua yoyote?
Kimepiga hatua kubwa sana sana tangu uhuru mpaka wakati huu kimepiga hatua kubwa sana.
Aha. Aha.
Kwa mfano katika nchi ya Kenya, sera ya lugha ya nchi sasa imeshakuwa tayari na inangojea kujadiliwa bungeni.
Aha. Aha.
Kwa hivyo hayo ni maendeleo makubwa mno.
Aha.
Kiswahili kama alivyosema waziri wetu wa elimu Dr. Matiang'i, amesema kwamba shule zote za kimataifa zinazofunza hapa nchini Kenya lazima wafunze Kiswahili.
Aha. Naam.
Hiyo ni hatua muhimu sana katika mawanda ya elimu.
Aha.
Kwa hivyo tunatarajia kwamba ifikapo mwaka ujao tutakuwa tumepiga hatua na kuona kwamba walimu wanafunza hizo shule za kigeni ambao watoto ni wazungu, wengine wanatoka nchi mbalimbali, watakuwa wakisoma Kiswahili.
Aha. Aha.
Na huo ndio utangamano tunaohitaji katika nchi zetu.
Profesa Momanyi, mimi nashukuru sana kwa wakati wako, na bila shaka nikutakie tu heri ya Christmas na mwaka mpya.
Asante. Naam, shukrani.
Asante sana. Kwaheri.
Asante, asante.
Sasa hapa nakutana na mtaalamu wa mashairi Nuhu Bakari. Alighani shairi moja zuri sana hapo jana, lakini sasa sitaki kuzungumzia mashairi, nataka tu aniambie kwamba amefurahia nini katika kongamano la Chaukidu hapa jijini Nairobi.
Naam, bila shaka kitu cha kupendeza zaidi ni kwamba kongamano hili limekutanisha watu, umeleta mtagusano kati ya wataalamu kutoka Kenya, Na ughaibuni. Hilo peke yake ni swala kubwa sana ambalo halijawahi kutokea katika siku za hivi karibuni. Pili ni kwamba tumejifundisha mambo mengi kutoka kwa watu tofauti tofauti, kwa sababu pamekuwa na mbadilishano wa mawazo kati yetu sisi wa hapa Kenya, Tanzania, Uganda na watu wa Marekani. Hata kuna watu wa Urusi walikuwa kwenye kongamano hili. Si kitu cha kawaida sana kuwakutanisha watu kama hao ambao wana nyakati zao ngumu, masuala mengi kwa pamoja, ili kuweza kusherehekea na kuweza kuchangiana pamoja kwenye masuala ya kisomi. Kwa hivyo hilo ni miongoni mwa mambo ambayo faida ama hazina kuu ambayo tumejivunia kwenye kongamano hili.
Asante sana. Sasa tutakuwa na kongamano lingine la namna hii kule jijini Dar es Salaam ambalo litaandaliwa na Tataki na nadhani pia na Swahili Hub.
Naam.
Na bila shaka unafanya kazi na shirika la Nation Media Group ambao nadhani wanahusika hasa katika wana kitengo kule Dar es Salaam maalum cha Swahili Hub.
Ndio. Ndio.
Sasa vipi unazungumzieje maandalizi hayo, na pengine si msemaji wa kampuni, lakini unaweza kutuambia kwamba kuna kitu gani ambacho mnakipika huko ambacho Waswahili na wadau wa Kiswahili kwa ujumla wakiandae kukipata mezani?
Unajua Waswahili wanasema mwanzo wa ngoma ni lele, na maji ya bahari yakipo huwa ni vifijo, nderemo na vigelegele.
Naam.
Kwa sababu hii tunasherehekea kwamba Swahili Hub umeona pana haja katika mkutano kama huu ambapo watu wa kutoka matabaka mbalimbali wanakutana ili kupigia debe Kiswahili.
Naam. Naam.
Na Swahili Hub lengo lake kuu ni kuhakikisha kwamba makuzi ya lugha ya Kiswahili katika mitandao yanakuwa ni kitu ambacho kinapewa kipaumbele zaidi, kwa sababu sasa hivi ulimwengu unakwenda kwenye dijitali, hatubaki tu katika mazingira mengine.
Aha.
Kwa maana hiyo Swahili Hub itapata kusikika zaidi, itapata kutambulika zaidi kwenye ufadhili kama huu.
Aha.
Kwa hivyo
Asante sana. Sasa unazungumzieje, unawaambia nini wadau wa Kiswahili hasa pamoja na harakati nyingine za Kiswahili wazifanyazo huko waliko, lakini kujiandaa zaidi kwa kongamano hilo la mwakani, unawaambia nini wadau wa Kiswahili?
nawaambia kwamba atafutaye achoki na akichoka keshapata, kwa sababu hatujapata, hatuna sababu yoyote ya kuchoka katika utafutaji na kukutana na kubadilishana mawazo ili tukikuze Kiswahili kama zinavyokuwa lugha nyingine kuu.
Naam. Aha.
Lugha ya Kiswahili inafaa kuwa lugha ya kimataifa zaidi.
Aha.
Kwa maana hiyo tukishikana tutawaambia ulimwenguni kule wale wanaojifanya ni mibabe kwamba wameunda na kuandaa sera za lugha mbalimbali, na sisi tumo.
Asante sana. Basi nashukuru sana Bwana Bakari. Tunashukuru, niseme tena kwa mara nyingine, tunashukuru kwa ughani wako jana ambao umezikuna nyoyo za watu wote waliousikia.
Umesema kuzikuna, sio?
Ndio, kabisa, kabisa. Tunashukuru sana.
Asante.
Basi nikutakie heri ya Christmas na mwaka mpya.
Nashukuru, nashukuru.
Asante, kwa heri. Ndugu mdau wa Kiswahili, kongamano la kwanza katika Afrika Mashariki, kongamano la Chaukidu limefikia tamati. Tumepata mawasilisho mengi sana yanayogusia mambo mbalimbali ya Kiswahili katika masuala ya ufundishaji wa Kiswahili, katika masuala ya fasihi, katika masuala ya teknolojia na ufundishaji, teknolojia za mawasiliano. Mambo lukuki yamezungumziwa hasa katika kongamano hili la Chaukidu hapa hapa jijini Nairobi katika Chuo Kikuu cha Katoliki cha Afrika Mashariki. Tulikuwa na Profesa Mulokozi ambaye alizungumzia hasa, alitoa hotuba nzuri sana kuhusiana na Kiswahili, lugha ya kuiunganisha Afrika. Tukasikia pia Profesa Lioba Moshi akatoa hotuba nzuri sana kuhusiana na ufundishaji wa Kiswahili kule Marekani na ughaibuni kwa ujumla. Kwa hivyo lazima tujue kwamba Kiswahili kimeenda mbali, kimeenda anga za juu sana kiasi kwamba kinatia moyo, inatia moyo. Lakini jambo moja la msingi, kuna kongamano lingine linaenda kufanyika jijini Dar es Salaam, linaandaliwa na taasisi ya taaluma za Kiswahili ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Sasa nichukue fursa hii kuwaalika wale wote ambao mnakipenda Kiswahili, muwe ni walimu wa Kiswahili, wazungumzaji wa Kiswahili, watu mnaoshughulika katika biashara, katika utalii, nyanja mbalimbali, mhudhurie katika kongamano hilo litakalofanyika mwezi wa Disemba mwaka wa 2017. Basi nashukuru sana, karibu sana, tufuatilie sana katika tovuti yetu ya Chaukidu, na endelea kutufuatilia pia katika mitandao ya kijamii kama Facebook, kama Twitter, kama Instagram na mitandao mingine. Endelea kuwa mwanachama mzuri wa Chaukidu. Asante sana na kutakia heri ya mwaka mpya, na kutakia heri ya Christmas pia. Kwa heri.